Shida nini?
Kuna matatizo dadangu amenikuta. Yaani hata nikikuelezea sidhani kama utanielewa.
Pole sana. Hata hivyo hapa jua ni kali sana. Nyumbani kwangu sio mbali na hapa. Unaonaje tukienda nyumbani kwangu alafu kanielezea vizuri? Basi twende.
Asante.
Nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi, mafua siwezi.
Shem, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Samahani Shem.
Bila samahani.
Kuna kitu nilihitaji kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Hivi Shem, jamaa yako ana nini? Na amekumbwa na nini? Maana amekuja kule nyumbani kwangu ananieleza mambo kibao.
Stop. Tena ishia hapo hapo. Nimetoka kumtimua huko kwangu. Na sitaki kusikia stori zake kwenye masikio yangu.
Afadhali Shem. Maana nikimwangalia mtu mwenyewe ni mfupi, haendani kabisa na wewe. Hebu angalia mimi, kijana wa watu, kijana mrefu, handsome boy, Mungu kanijalia karangi, mashallah kabisa. Wow, unalionaje hilo Shem?
Mbona maneno mengi? Ulitakaje?
Nilihitaji wewe wangu.
Acha ngonjera nyingi. Ingia kwenye mfumo nione ni mtu aina gani.
Da, huyu lazima nimpate. Tauza mashamba ya babu, tafanya kila mbinu. Lazima nimpate. Mimi ndio jitu. Hawezi kuchomoka.
Vipi baba mpenzi? Nakupigia simu zangu mara kwa mara, haupokei. Kwa sababu gani lakini? Eh? Unanitia mimi mpaka pressure na wivu jamani kabisa, yani kweli lakini.
Pilika pilika ni nyingi hapa mjini. Kwa hiyo inanipasa nipambane. Sasa hivi tuko wawili na tunatarajia kuwa watatu. Kwa hiyo inanipasa nipambane, niongeze juhudi zaidi ili mtoto wetu aje kuishi maisha mazuri. Si unajua mama mtu wangu mimi nakupenda sana.
Sawa, unajua kabisa mimi nina wivu. Unaniacha nyumbani peke yangu. Eh? Aya, mimi najuaje kama huku unaingiza mwanamke?
Ondoa shaka.
Huyu vipi?
Mwenyewe nashindwa kuelewa.
He? Haya. Ungeingia humu ndani ungenikuta mimi sijavaa nguo. Sijapenda hata kidogo.
Vipi ndugu yangu?
Mzee wangu, samahani.
Nini shida ndugu yangu? Nini shida?
Kilichonikuta huko nitakwambia. Naomba nipumzike kwanza. Alafu baadaye ndo niende kwangu.
Hivi umeingia mkuku mkuku? Ungekuta shemeji yako yuko uchi ungekuwaje?
Samahani.
Sawa, haina shida.
Hivyo ndio ilipokuwa.
Pole sana. Kumbe haya mambo bado yapo katika hii dunia. Unajua mtu unaweza ukajiona wewe una matatizo, kumbe kuna watu wana matatizo kukuliko kabisa.
Haya mambo mimi huwaga tu naangaliaga kwenye TV. Kumbe yapo kabisa. Ila usijali. Wala usifadhaike wala nini. Unajua Mwenyezi Mungu anakupa mtihani ambao unaweza kuukabili. Kwa hiki kitu unaweza kukikabili. Mimi sina uwezo mkubwa sana kukusaidia, lakini nitajitahidi nikusaidie pale ambapo nitaweza.
Asante sana dadangu kwa upendo ambao umenionyeshea. Maana nimezunguka sana kutaka msaada na sijapata msaada wowote. Tena imefika kipindi mpaka nikakata tamaa kabisa. Tena naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tena sana. Maana hiki kilichokifanya ni kikubwa sana kwa upande wangu. Dada, unijui, sikujui, na umeweza kunisaidia. Mungu akubariki sana. Inaomba niende.
Kuondoka kama unataka kwenda, haina shida, wewe nenda. Ila ningeomba uniachie mawasiliano yako ili tuwasiliane na nifike hadi huko kwenu.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Nakukumbuka mama, mama, nakukumbuka mama,
Hii kubwa kuliko.
kukumbuka mama.
Kiponza hapa. Mashallah, mtoto umeumbika, eh? Mungu akuumba umeumbika, yaani kutazama jicho paka unyayo. Sema umekosa kitu kimoja tu. Unajua nini? HB moja hapa. 45 hapa. Au unasemaje?
Wewe koma. Wewe kaka vipi? Hivi wewe unakutana na mtu njiani umjui umfahamu unakuja unamshikashika. Wewe una haja kunishika mimi? Eti 4 5. 4 5. 4 5 kitu gani? Wewe usimuona 32 tunachekana tunachekelea tena. Alafu kwanza hebu nitizame, alafu jitizame. Una haja ya kuwa na mimi? Nitizame kwanza. Nitizame, nitizame, yaani nitizame. Una haja ya kuwa na mimi? Una haja ya kuwa na mimi? Wewe kama umechanganyikiwa eh? Hapo sawa eh? Unatumia? Unatumia? Mimi nahisi haupo sawa.
Kashanzalisha sana, afu mwenyewe na roho mbaya kama mamba. Asa leo usiku ili ni batazari, umu tu, umu tu. Pumba zake. Mimi ndo kiponza hapa. Mchana nilikutongoza ukanikatalia. Ukajifanya 32 chekelea, ukatoa pasopa zako mwenyewe. Asa mimi hapa 45 naichapa naichapa tena. Lazima uache ndara.
Vipi?
I said, samahani sana msela wangu. Kama hivyo jana nimetokea bila taarifa tu, fululu moja kwa moja mpaka ndani. Kwa hilo naomba unisamehe.
Unaweza ukaniambia ni changamoto gani zilizokufanya umeingia mkuku mkuku mpaka pale ndani? Yaani umeingia kama kwako. Haya, umenikuta na shemeji yako. Ungemkutaje jistiri?
I say, msela wangu huwezi amini jana kilichonikuta. Jana bwana, mimi nilikuwepo kwenye mizunguko yangu tu kawaida mtaani, ila nikiwa kwenye njia fulani hivi sasa nilikutana na kiumbe cha ajabu. Ni kiumbe cha ajabu kiasi kwamba da, yani nilijikuta nakimbia ndio mpaka hivyo ulivyoona nikaja mpaka hapa nyumbani kwako. Yaani binadamu sio binadamu, mzimu sio mzimu, jini sio jini. I say, yani ni macho tu yanawaka hivi, yani ni mwanga tu. I say, yani hasa mimi pale nikaona hapa mguu nisaidie. Oh. Yani mpaka hapa ninavyozungumza naona bado na hofu. Nawaza nikitoka hapa nitafika vipi huko nyumbani. Huenda kikaendelea tena kunifuata. Yaani singelikuwa miguu. I say, mimi nadhani jana ningeisha.
Hivi umejifunza nini kwa kile kilichokutokea jana? Japokuwa siamini, yeye anafikiri itakuwa ni funzo kwako. Leo umekuja kukimbilia kwangu mimi. Ulipaswa uende kwa mwanao Daipa. Kwa hicho kilichotokea, ilipaswa ujiulize maswali mawili au matatu, kwamba tatizo linaweza likaja kwa mtu yoyote. Tatizo la mwenzako inatakiwa ulichukulie kama la kwako. Umemtupa rafiki yako, leo umeamua kukimbilia kwangu mimi. Ndio unatakiwa ujifunze, hii ndio dunia, mambo hujirudia rudia. Kwa hiyo kumtupa mwenzako sio jambo zuri. Nenda mkasolve mambo ili tuweze kumstiri yule bi mkubwa.
Yaani mimi hapa ndugu yangu, kitu ambacho niliomba nisaidie, unistiri tu hata tu shati tu ili niweze kufika nyumbani.
Okay, ngoja nikakuchukulie basi ili uweze kujistiri.
Hapa kila mmoja na matatizo yake. Hakuna cha kumsaidia Daipa wala mjomba wake Daipa.
Nakukabidhi shati hili ili uweze kujistiri ufike hata nyumbani. Huwezi kutembea hivi kifua wazi.
Aisee kaka, nashukuru sana aisee. Ila pia ushauri wako mimi nitafanyia kazi.
Ila ndio utambue ya kuwa hii ndio dunia. Tatizo likitokea kwa mwenzako, hata wewe linaweza likakurudia wakati wowote mahali kokote. Usichukulie vitu ize ize kila kitu. Anasahau maneno ya wahenga kuwa tatizo la mwenzako libebe kama la kwako. Hivi hakulifikiria hili?
Ah, we ni nani na umefuata nini kwangu? Na mbona sina taarifa zako?
Hivi Jitu,
Umelijuaje jina langu?
mimi nakujua wewe vizuri sana kuliko unavyojifikiria. Hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Mwenzako anapata shida, wewe unaenda kumtongoza mke wake, na unajua kabisa mke wake ana uwezo wa kumsaidia.
Aha, nimeshajua. Kumbe tatizo ni hilo. Sasa ulitaka nikusaidie nini? Alafu kama unanitaka wewe, sio level zangu, sio size zangu kabisa. Mimi na wanawake wafupi hatuendani kabisa. Mimi level zangu ni wanawake fulani warefu wanaoendana na mimi.
Mimi ningetaka wanaume wa kutembea nao, ningepata wanaume tofauti tofauti, sio kama wewe na walokuzidi hata wewe. Si unataka kujua mimi ni nani? Sasa ngoja nijitambulishe.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.